Ana mimba na hii mimba nahitaji itoke, na ili iweze kutoka ninahitaji msaada wako mkubwa sana Dr. Remy.
Eh? Unamaanisha mimba ya Pipi itoke? Yule si ndugu yako?
Yes, of course. Tena ni ndugu yangu wa damu, lakini sipo tayari kuona ile mimba inakuwa na mtoto akazaliwa mbele ya macho yangu. Na nimekuita wewe kwa sababu Gold anakuamini kama daktari wa familia yake.
Eh? Kwa hiyo unataka kusema nini?
Nataka tumuue yule mtoto.
Mm-mm. Mm-mm. Hiyo kazi ni hatari sana, na kama unahitaji niifanye, inatakiwa nilipe 500,000 kwa sababu hii ni sawa na kuriski maisha yangu, na hata kiprofessional nikifahamika naweza nikafukuzwa kabisa kazi. Kwa hiyo weka mezani 500,000 tufanye kazi.
500,000?
Yeah.
Mimi sina hiyo pesa kwa sasa. Lakini mimi ni mwanamke na unaweza kunitumia unavyotaka ili ufidie gharama yote ambayo utanifanyia kazi. Dokta, tumie mwili wangu kama malipo kwa kazi ambayo utaifanya. Dokta, nitakufanya enjoy sana.
Why? Surprise!
Yeah, mke wangu. Niliona niandae hii mapema kwa niaba ya mtoto wetu ajaye. This is for you.
Mume wangu, mbona unafanya haya yote? Mimba yenyewe ndiyo kwanza ina wiki 2. Maandalizi yote haya?
Yeah. Nimeona nifanye haya mapema kwa sababu unajua huyu ndo mtoto wangu wa kwanza. Nimefanya hivi ili mtoto atakapozaliwa akute maandalizi yote yako sawa, pasitokee shida yoyote. Na sio hii tu, leo utaona hichi, kesho utaona kingine, mambo yote yatakuwa vizuri tu. Okay?
Asante sana mume wangu, nafurahi sana kuona unanijali. Unamjali mtoto wako. In short, naona mabadiliko makubwa sana kwenye familia yetu. Najivunia kuwa na mwanaume kama wewe, kwa maana ni wanaume wachache sana wanaofahamu majukumu yao. So I'm proud of you. Thank you so much.
Usijali mke wangu, haya mimi ni majukumu yangu. Nadhani tuelekee chumbani ili tuongee mengi zaidi. Lakini nikusaidie mke wangu, twende chumbani.
Kama ulivyonifurahisha leo, hata mimi pia nitahakikisha na kufurahisha kwenye misheni yako. By the way, Mr. God ananiamini sana sana. Nimekuwa daktari wako kwa muda mrefu sana. Hata marehemu baba yake mimi ndo nilikuwa namtibia. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa, hii issue inakwenda kuisha.
Nitashukuru sana dokta, na nadhani umeona ni jinsi gani nimejitoa kwako, hivyo usiniangushe. Ni mara chache sana kufanya hivi mimi, yani sio kawaida yangu, lakini leo nimetoa utu wangu kwa sababu tu nahitaji msaada kutoka kwako. Usiniangushe dokta.
Siwezi kukuangusha. Misheni yako itaenda vizuri na mimba ya Pipi itaweza kutoka.
Basi sawa, mimi naondoka. Nikutakia ufanikishaji mwema.
Ufike salama.
Aya, bye. Mdogo wangu, unajua hii hali usiichukulie poa kabisa. Toka umepata hayo matatizo, haujafanyiwa check up yoyote. Hapo inabidi umshawishi mume wako aitwe daktari aje akuchunguze. Unaweza ukajiona upo sawa sasa hivi, kumbe ndani umepata matatizo. Kwa hiyo ongea na mume wako amuite yule daktari wake aje akufanyie uchunguzi.
Eti
Mimi mdogo wangu nakupenda na nakuombea na kutakia mafanikio siku zote za maisha yako. Ndio maana nakwambia hivyo, kwa sababu changamoto za ujauzito nazijua.
Unajua dada, mume wangu amekuwa na furaha sana wakati huu, na furaha yake naona kabisa ni kwa ajili ya hii mimba, na amekuwa na mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo nitazingatia unaloniambia, nitahakikisha nafanya check up zote ili niweze kuwa salama. Nitahakikisha namshawishi mume wangu aongee na daktari wake ili niweze kupata vipimo.
Hayo ndio maneno sasa. Inabidi uchangamke. Wakati ndo sasa hivi ujue. Unatakiwa mdogo wangu uitwe mama, mimi niite mama mkubwa, wewe upende. Halo. Kwa hiyo nenda kaongee naye. Tena ikibidi akirudi tu hapa umfuate chumbani ukaongee naye. Si umenielewa?
Asante dadangu kwa ushauri wako mzuri.
Haiwezekani mpate raha, kisasi changu kitibu jeraha.
Sawa mdogo wangu.
Nitawakomesha, nitawavuruga, mkiachana ndo furaha yangu. Sipendi kuona wengine mkiwa na furaha.
Karibu. Asante sana mke wangu. By the way, nimekuelewa na upo sawa kabisa. Mimi yule ni daktari wangu na amekuwa msaada mkubwa sana kwenye familia yangu, maana na amewahi kumtibu marehemu baba yangu, amemtibu mama yangu na hata wadogo zangu pia. Kwa hiyo kutokana na hilo jambo aliloniambia, nafikiri nitazungumza naye na atakuja kukufanyia check up, kwa sababu najali sana afya yako mke wangu, pamoja na mtoto aliyopo tumboni mwako.
Asante sana mume wangu kwa kunijali mimi pamoja na kiumbe ambacho kipo tumboni mwangu. Lakini pia ningefurahi sana kama ungeweza kuzungumza na daktari wako aweze kuja kwa ajili ya kunifanyia check up, maana hatuwezi jua kwa ile situation ya mimi kudondoka maybe imeniathiri kwa namna fulani. Ndio maana nimependekeza hivyo mume wangu.
Yeah, mimi nimekuelewa mke wangu, Nitampigia simu ili niweze kuzungumza naye. Kwa hiyo usijali.
Sawa babe. Mume wangu, naomba unisamehe sana kwa mambo yaliyotokea nyuma. Najua tumekukosea mengi sana na hukufurahishwa nayo. Kwa hiyo naomba unisamehe sana mume wangu.
Usijali mke wangu, maana mimi nishakusamehe muda mrefu sana. Kuwa na amani, na sihitaji haya mambo yaendelee tena katika nyumba yetu. Nahitaji tuishi kwa amani na furaha kama mke na mume. Tusikaribishe tena roho ambazo zinaweza zikaleta utengano kati yetu. Tuwe mfano wa kuigwa katika jamii zinazotuzunguka. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Baada ya ndoa nimegundua, baada ya ndoa fahamu kweli, baada ya ndoa ndugu wa damu, baada ya ndoa
Basi ngoja nimpigie kwanza daktari.
nimegundua, baada ya ndoa fahamu kweli, baada ya ndoa ndugu wa damu, baada ya ndoa anataka nikukose.
Kesi yangu mimi na wewe haijaisha Vera, bado inaendelea pale pale. Ni vile tu mke wangu ni mjamzito, kwa hiyo na focus na yeye kwanza, lakini nitahakikisha unaondoka hapa nyumbani ili mtoto wangu azaliwe kwenye mazingira yaliyokuwa bora, na nitakupeleka mbali sana ili uniachie uhuru mimi na mke wangu.
Wewe naomba unisikilize, hata mimi kesi yangu kwako haijaisha, yaani ndo kwanza inaanza. Ukitaka kunitoa hapa mimi, mambo ni haya mawili. La kwanza, niondoke mimi na mdogo wangu akale mimba huko unakonipeleka wewe, au uondoke wewe uniache mimi humu ndani na mdogo wangu. Ni hivyo tu.
Sawa. Vera, unachekesha sana Vera. Usijisaulishe kwamba hapa ndani ulikuja kufanya nini. Unakumbuka? Ulikuja kwa sababu ya masuala ya harusi, na harusi imeshaisha tayari. Ilitakiwa uondoke, lakini bado umeendelea kung'ang'ania. Cha kukwambia ni kwamba safari yako inakaribia, ni lazima uondoke.
Mimi niondoke? Utasubiri sana.
Wakati wako wa kuondoka unakuja.
Baada ya ndoa maadui tupo, ya ndoa vijuso tupo, ya ndoa makasiriko ya ndoa
Si wanaume wafupi wembamba wanajikuta kina nani?
Sipendi kuona watu wakifurahi, sipendi.
Samahani sana Mr. Gold. Bila shaka nimechelewa.
No, usijali, kwa sababu naelewa waga mna kazi nyingi sana za kufanya, lakini mke wangu amesema hajisikii vizuri, ndio maana nikakupigia simu ili uje uangalie afya yake inaendeleaje kwa sasa.
Usijali Mr. God. Hiyo ni hali ya kawaida kwa mwanamke akishakuwa mjamzito. Kwa hiyo ulivyonipigia tu simu nikafahamu dawa gani nichukue niweze kumletea mke wako.
Kwa hiyo nilivyokueleza ukajua kabisa mke wangu ana changamoto gani na ni dawa gani ambazo anatakiwa atumie.
Nina experience kubwa sana ya kudili na wanawake wenye ujauzito. Kwa hiyo ulivyonipigia tu simu nikafahamu dawa gani nichukue kwa ajili yake.
Basi sawa, bila kupoteza muda nafikiri tungeingia ndani ili uanze huduma yako. Tuondoke.
Okay, sawa. Mr. Gold, akitumia hizo dawa kama zinavyotakiwa, nina uhakika hali yake itazidi kuimarika zaidi. Na ningependa nitoe tu ushauri kama daktari. Kesho uweze kumleta hospitali ili tuweze kufanya check up mwili mzima, tuweze kufahamu mtoto yukoje kwa sasa tumboni. Nadhani kitakuwa kitu cha msingi sana kwa sasa.
Haina shida, mimi nitamleta ili tuweze kujua kama kuna tatizo lolote ambalo litakuwa limejitokeza kwenye mwili wake. Ni kwa sababu nampenda sana mke wangu na ninahitaji aweze kuwa salama na mtoto wangu aweze kuwa salama tumboni. Kunywa dawa mke wangu, kunywa dawa, kunywa, kunywa.
Nataka uteseke, ukose furaha, ndio moyo wangu unapata raha. Sipendi kuwaona mkiwa na furaha, nitachukua kila kitu maishani mwenu. Haiwezekani mpate raha, kisasi changu kitibu jeraha. Nitawakomesha, nitawavuruga, mkiachana ndo furaha yangu. Sipendi kuona wengine mkiwa na furaha, sitaki kuona wengine mkipata raha. Nitapambana nanyi hadi kieleweke, mkipendana nyie mnanipa maweke. Baada ya